Banda Sadi Anur pamoja na Mohamed Ouattara na wadau wengine, bila kumsahau Hassan Mgosi miongoni mwa malegend wa club ya Simba na wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa kwa ukaribu kabisa na msiba huu wa Dr. Yasin Gembe. Unaweza kuona masikitiko.
Kwa ajili ya ibada hii. Wabariki hawa watoto wako, kwa kuwa ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba upende kuzipokea sadaka hizi na upende kuzibariki. Wabariki hawa watu wako wote waliokutolea kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. E Bwana, uiokoe roho yake na milango ya jehanamu, astarehe katika amani. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Mungu, ni sifa yako kurehemu na kusamehe siku zote. Tunakuomba sala yetu kwa unyenyekevu kwa ajili ya huyu mtumishi wako Daktari Yasin ambaye Bwana umemuita. Nasi Mungu tunakusihi, Baba wa rehema, faraja yako Kristo iwe pamoja na familia hii na jamii yote iliyoguswa na msiba huu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba tuketi. Tunapokaribia kufika mwisho wa ibada, tuna mambo machache kabla ya sala ya mwisho na kuwaombea familia na wale watakao safiri. Tutakuwa na kusoma wasifu wa marehemu. Baada ya wasifu tutafanya sala ya mwisho kuwaombea, na baada ya sala hiyo itakuwa ni kutoa heshima za mwisho, na hiyo heshima moja kwa moja na utaratibu wa kuchukua mwili kuanza safari utakuwa umeanza. Na salamu nyingine za rambirambi nadhani ziko kwenye ratiba za familia. Tusimame. Bwana uturehemu. Kristo turehemu. Na wenye nguvu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata yeo awataka watakatifu wako, nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana